Tarehe 28 kitu Jumatatu, mume wangu tukalala tu vizuri, asubuhi akaniamsha. Alivyoniamsha akanambia, mimi nimepata safari naenda Mamboya, nimepigiwa simu ya biashara, naenda kuangalia ng'ombe. Nikamwambia wewe, si tulipanga ratiba ya shamba tukavune mbaazi? Akanambia naenda tu mara moja na wahi, wewe uandaage chakula cha watu wa shamba. Basi mimi nikaamka pale nikaanza kuandaa chakula. Nikaandaa chakula kile tayari majira ya saa 4 nikawa namtafuta kwenye simu ili nimwambie kwamba chakula tayari. Nikawa napiga simu, simu yake haipatikani. Nikawa nimemvutia subira kama mpaka saa 5, nikaona tu hapatikani. Mpaka saa 6 naona hapatikani, nikaamua nichukue bodaboda ili niwaishie wakazi chakula. Nikaenda kule shamba. Nilipofika shamba wakazi wanasema, mama, mbona umetucheleweshea chakula kama jana? Nikasema baba yenu tu alisema anaenda Mamboya kununua ng'ombe, ndo mpaka sasa hivi hapatikani.
Mwili ulifukiwa kwenye shimo, ni kashimo fulani tu walichimba zake, sio kwa umbali mkubwa sana, ni kama depth ya mita 250 hivi, yani ile kukava tu ule mwili usionekane pale. Basi wakachukua na majani majani wakaweka pale ili kufuta kwamba hamna chochote kilichotendeka pale, lakini juhudi za watu binafsi zimesaidia kuona mwili.
Sasa baada ya yule mama kupika chakula kufikia saa 5 akawa anamtafuta uko wapi ili apeleke chakula shambani. Ndo akakuta kwamba simu haipatikani. Akakaa kutwa nzima simu haipatikani, akalala. Ile asubuhi ndo akaanza kutoa taarifa, kwa sababu sio kawaida yake kutoka na kulala nje. Basi kuanzia hapo juhudi zikaanza kufanyika kufata huko alikoenda. Walienda ndugu kama ndugu, wamefuatilia lakini hawajapata jibu, wakarudi. Walivyorudi ndo wakatoa taarifa rasmi kwa jamii, ikatoka jamii ya watu wengi wakafata huko, zikafanyika juhudi pia za kupiga taarifa kituo cha polisi, na polisi nao waliungana nasi. Tuliendelea kutafuta ndani ya siku 2, lakini hatukuwa na mafanikio.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba linafanya uchunguzi wa tukio moja ambalo sio la kawaida la mauaji katika wilaya ya Kilosa mkoa huu wa Morogoro. Tukio hili limebainika rasmi Julai 31, 2025 mchana huko katika eneo la kitongoji cha Msega Porini, kijiji cha Uponera, kata ya Mamboya, tarafa ya Magole, wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro, ambapo mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la William James Chitemo Majaliwa mwenye umri wa miaka 46, mkulima na mkazi wa Mtumbatu, aliuawa na kisha kuzikwa na watu ambao wanatafutwa. Jinsi ilivyokuwa awali, mnamo Julai 29 mwaka huu 2025, familia ya marehemu ilitoa taarifa ya kupotelewa kwa ndugu yao, kutoweka nyumbani kwao, kwamba ametoweka tangu tarehe 28, na ilisema kwamba mara ya mwisho marehemu kuonekana ilikuwa Julai 28, 2025, ambapo marehemu alitoweka, aliondoka akiwa na pikipiki yake yenye namba za usajili MC 221 DWW aina ya Haojue.